Rahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa Chawa TV, tunakutana tena, ni faida tu, mkono kwa mkono hadi peponi. Aharani wa saharan wa marhaban bikum. Tunakutana tena leo kupeana faida tu, ni madini. Nikuuliza ndugu yangu, una mapenzi ya kweli? Na Mwenyezi Mungu asema unachowafanyia watu ndipo utakapofanyiwa wewe. Kama mambo matatu. Moja, ukipenda kusema cha kokota sio cha kuiba, Mungu atoe kwa mkono. Alimuhimu na siku na wewe utapoteza. Uone Allah atampa yule yule mwenye akili kama ya kwako uweze kupata kitu chako. Alafu jaribu hiyo. Kiukweli, kwa uhakika kabisa. Hebu kila utakachokiokota fanya process ya kumrudishia mwenyewe, na kama utakitumia, hukumu ya kisheria ya dini inasema utatumia, lakini ukitia nia ya kwamba lazima utamrejeshea utakapompata mwenyewe kwa kumsikia au kujidhihirisha kwa namna yoyote, ukitumia akili ya kawaida. Na jambo la pili, kama kweli unapenda ufanyiwe na wewe penda kulipia madeni walioondoka duniani, ili na wewe ukiondoka wakulipie madeni, hata kama watu wote walioacha duniani wahovyo kweli, ila Allah atamgeuza mmoja kiasi kana yeye akumbuke kuna madeni na atamwezesha, kwa sababu Allah ndio mwezeshaji, atakulipia madeni uondokee na kitanzi ndani ya nini. Lakini jambo lingine, wewe unaonaje ukienda sehemu katembea kwa kuta sehemu kuna choo nje, umeshikwa na haja ile ya tumbo na kama ile bana, alafu ukakimbilia kwenye choo ukakuta mle ndani kuna choo kiko safi, ukajisaidia na kuna maji mengi, unajisikiaje ndugu mtazamaji? Vipi kama unajisikia vizuri? Vipi wewe chooni kwako au mazingira ya nyumbani kwenu choo kiko ndani, wengine mpaka ndani ya ua wanaweka na kufuli. Hey, lakini vile choo kingine kiko nje kinaweza kufahamika kiko hapo, unaweza kukifikia, lakini unakuta kina kufuli na hata kama kikiwa wazi ndani hakuna maji. Unajisikiaje wewe? Kwa hiyo usichopenda kufanyiwa usimfanyie mwenzako, unachopenda kufanyiwa mfanyie na mwenzako. Kwa hiyo kwa hayo machache naomba Allah tuwezeshe kutekeleza, mimi mzungumzaji na wewe mtazamaji. Wa hadhalikum wa rahmatullahi wa barakatuh.